Kutokana na chama cha kututenga sana sisi vijana, na sasa hivi tumekuhakikishia bwana ndugu katibu, sisi tumerudi kwenye hichi Chama cha Mapinduzi kutokana na ajenda nzuri za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli za kusema kwamba hapa kazi na kuwapa kipaumbele vijana wakiwepo machinga na wafanyabiashara wadogo wadogo. Sisi tumerudi kwenye hichi chama ndugu yetu, tunakuhakikishia kabisa tumerudi kwa dhati, tumerudi tumesimama na hatujaingia mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, sisi tumeingia miguu yote miwili. Chama chetu tunakipenda sana na ni chama ambacho chenye nguvu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunachoomba ni kitu kimoja, tusikilizwe sana kero zetu sisi vijana. Chama chetu sisi tunaamini kwamba sasa hivi kina mipango mizuri na sisi vijana na kina malengo mazuri, na tunakushukuru wewe hapo katibu umefika vijana, mwenyekiti umefika hapa vijana na viongozi wako wengine. Tunakushukuru sana kwa kufika kuja kutusikiliza kero zetu na kuja kuzindua shina letu la wakereketwa. Sisi shina letu hili limegawanyika katika aina ya watu wa makundi matatu. Kuna wafanyabiashara wa machinga, kuna wafanyabiashara ambao wamegawanyika katika mfumo wa uuzaji wa bidhaa nyingi nyingi tofauti. Hapa hapa vile vile kuna kundi jingine la mafundi. Hapa hapa kuna kundi jingine la mafundi aina ya carpenter, kuna kundi jingine la mafundi aina welding. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, changamoto yetu kubwa ni mitaji. Mitaji hatuna, mikopo inatusumbua sana huko katika taasisi tunazokwenda za binafsi ambazo kama Pride, Braki zinakuwa zinasumbua, zimekuwa zina riba kubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tumefanya biashara kwa miaka mingi sana, lakini hatima yake hakuna tulichokipata zaidi ya kwamba sisi tumekuwa tukiwafaidisha tu hao watu ambao wenye taasisi zao za biashara. Kwa sisi tulichokuwa tunakiomba kiongozi, uzingatie sana na kusikiliza hizi kero zetu za kutusaidia kwanza mikopo midogo midogo. Sisi ni wafanyabiashara ambao mpaka sasa hivi tunafanya biashara lakini mitaji yetu ni midogo sana. Kwa hiyo imekuwa tunatafuta hela katika mazingira ya kupata hela ya kula tu, sio hela ya maendeleo. Na serikali yetu sikivu wenyewe inadai kwamba inataka kumwezesha kijana. Kwa hiyo sisi tunaomba tusaidiwe katika sekta ya mitaji, tusaidiwe katika sekta ya maeneo ya kilimo, tusaidiwe katika sekta ya viwanda vidogo vidogo ili tuweze kufanya kazi kutokana na kuendeleza nchi yetu ya Tanzania katika sekta ya biashara, katika sekta ya kazi, katika sekta ya kilimo. Sisi ni vijana hapa tuliokuwepo wote, kama unavyotuona hapa, ni wote sisi tumerudi katika chama tawala cha CCM, na wenzetu wengine ndo kama huko, wengine tumewabakisha wanaangalia angalia biashara zinavyoendelea. Kwa hiyo sisi tunakuhakikishia kwamba sisi tumeingia miguu yote miwili katika chama. Hatujaingia mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Sisi tumeingia miguu yote miwili. Tunaomba tusikilizwe kilio chetu na utuwezeshe, na sisi tupo kipaumbele katika kuliwezesha taifa letu la Tanzania kusonga mbele kama malengo aliyopanga Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Hiki ambacho mmeamua kufanya ni kitu kikubwa, lakini pia tunatambua kwamba tuna uongozi wetu. Huu uongozi tutauheshimu, lakini pia tutashirikiana nao. Kuna mambo mengi ambayo mmezungumza, kuna changamoto nyingi ambazo mmezungumza pia. Mmezungumza kuhusu swala la mikopo. Nataka niwahakikishie kuna pesa ambazo zinatolewa kwenye halmashauri, kila halmashauri, na hilo ni agizo, sio ombi. Kuna 4% za vijana zinatolewa pale. Bahati mbaya tu huwa hakuna kiunganishi cha si vijana kupata hizo taarifa. Kuna pesa 4% na hizo ni pesa ambazo hazitolewi kwa riba. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo zipo pale pesa ambazo zinahitaji utaratibu. Ambacho tunatakiwa kufanya sisi ni kujiunga katika vikundi. Nataka niwahakikishie, nimuite katibu wa wilaya Dodoma mjini hapa ambaye ni muhusika wa wilaya Dodoma mjini akishirikiana na mwenyekiti wake na wajumbe wote ofisi ile kwa kushirikiana na nyie. Na huyu namkabidhi kwenu akiwa ni mtu anayehusika ndani ya wilaya hii. Ndiye mtu ambaye atakuwa anakuja hapa, na mimi nikuombe katibu kwa kushirikiana na mwenyekiti na wajumbe wako wote. Vijana wenzetu hawa muoneo karibu, lakini pia wasaidieni kuwaunga katika vikundi. Na kikundi hiki kiwe ni moja kati ya vikundi ambavyo vitanufaika. Juzi tumesikia pale taarifa ya mkurugenzi ndani ya jiji, kuna zaidi ya shilingi milioni 400 zimewekwa kwa ajili ya vijana. Ni vijana wangapi wameweza kunufaika? Na sisi ndio vijana wenyewe. Kuna vijana tofauti na sisi? Hapana. Sisi ndio vijana wenyewe, kama ndio na sisi ndio vijana wa jiji. Kwa wakati kuna ujio wa makao makuu, wakati kuna ujio wa Mheshimiwa Rais anakuja, lazima si vijana tu wanufaikaji wakubwa hizi fursa ambazo zinaambatana ujio wake, ikiwemo hii fursa. Kwa hiyo niwahakikishieni tu, baada ya hapa mtakwenda kujiunga katika kikundi, lakini mtakwenda kurasimishwa.
Na nawakabidhi katibu wangu wa umoja wa vijana wa wilaya ya Dodoma mjini, atashirikiana na mwenyekiti wake, na hiki kikundi nataka niwahakikishie mtapewa semina mbalimbali, lakini pia mtakuwa miongoni mwa kundi ambacho kitanufaika. Hiyo moja. Mbili, mmezungumza swala la kupata maeneo ya kilimo. Tayari serikali ilikwisha amuru kila halmashauri itenge maeneo kwa ajili ya vijana kufanya shughuli zao za kilimo. Sio kama hiyo taarifa mnayo. Hilo ni agizo. Na juzi nimemsikia mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini na naibu waziri wa ajira akizungumza kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu kwamba tayari hayo maeneo yamekwishaanza kutengwa. Kwa ni sisi vijana kuona ni kwa namna gani tunakwenda kuchungulia fursa pale na kuona ni kwa namna gani tunakwenda kuzitumia hizo fursa zenye tija. Kwa niwaombe ndugu zangu, kupitia uongozi huo umoja wa vijana mbele yenu, na sisi ni kiunganishi cha fursa ambazo zinatoka serikali kuu kuja kwa vijana. Kuna maeneo pale yametengwa kila halmashauri. Ni kwa namna gani sisi tunakwenda kama vijana kujipambanua na kuwa tayari kutumia yale maeneo. Na hili sio ombi, wakurugenzi wote wanajua kwamba ile ni haki yetu. Naelewana ndugu zangu? Hatuendi pale kuomba, kuna pesa zetu tutakwenda pale kwa utaratibu, kuna maeneo yetu tutakwenda pale kwa utaratibu. Tunahitaji hizo fursa. Wakati Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanakuja ndani ya mkoa wetu, tunataka vijana tuwe mmoja kati ya wanufaikaji. Kwa hiyo niwahakikishie tu hizi fursa zipo, cha msingi hatupaswi kuwa wanyonge ndani ya mkoa wetu.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.